TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ndugu yangu Muislam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, Allah tabaraka wa taala amridhie na pia autukuze uso wake kwa gisi alivyochipukia katika ujana wake. Hakuwahi kusujudia sanamu, hakuwahi kuabudu masanamu, kajaaliwa na Allah akapata zawadi, akapata neema ya kuwa Muislamu angaliki mtoto mdogo, akalelewa katika nyumba tukufu, nyumba ya mzazi, nyumba ya mlezi, nyumba ya baba na nyumba ya mama, akalelewa katika mikono ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na akalelewa katika mikono ya mama yetu mpendwa Khadija bintu Khuwailid. Wakamlea kwa upendo na amani na usalama, na mtoto huyu akaupata Uislamu angali mtoto mdogo. Allah tabaraka wa taala amuhifadhi sehemu ambayo amelala, na Allah tabaraka wa taala autukuze uso wake. Alipokuwa kiongozi wa Waislamu, siku moja baada ya swala ya alasri alishikamana na maswahaba zake wakaenda kuyatembelea makaburi. Na hii ni ibada iliyokuwa kubwa. Kwa nini tuko mbali na kumtii Allah? Kwa nini tuko mbali na kumwogopa Allah? Sababu mafundisho ya kujikokotea eko kifo tumeyaweka mbali. Sisi tunaposikia watu wamekufa, akili zetu zinatutuma kwamba wamechelewa kwenda kwa mganga, kuna makosa walioyafanya, kuna harakati ambazo hawakuzitekeleza, ndiyo maana wamekufa. Lakini hatujui kwamba kufa ni amri, kufa ni wakati. Tuishi tunavyotaka, tujue kwamba tutakufa. Ndugu yangu Muislam, neema yoyote uliyokuwa nayo, kizuri chochote uliokuwa nacho, jiandae ujue kwamba ipo siku utakiacha. Jaribu kuwa unawatembelea ndugu zako walivyokuwaga navyo, ndugu zako waliokuwaga navyo, waliishi duniani. Kama ni manyumba waliyamiliki manyumba, kama ni magari wamemiliki magari, kama ni wanawake wazuri waliwamiliki, wakafikia kuwa na wanawake zaidi ya umoja walikuwa nao, wakawa na watoto, wakawa na vitu na makampuni aina mbalimbali, na inawezekana walikuwa ni wafasaha wa kuzungumza zaidi yako, lakini leo wamelala sehemu ambayo hawana uwezo wa kuzidisha, hawana uwezo wa kupunguza, isipokuwa nyinyi watu wa duniani kama mtawakumbuka. Kama mtawakumbuka mkawaombea dua, kama mtawakumbuka mkawatolea sadaka, kama mtawakumbuka walivyoviacha mkavitumikisha katika njia zilizokuwa nzuri, mnakuwa mnawasaidia na mnakuwa mnawaokoa. Ndugu yangu Muislam, Ali ibn Abi Talib akishirikiana na masahaba zake wanatekeleza ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alituhusia na akatushauri na akatuelekeza, akasema, laqad nahaitukum an ziyaratil qubur, nilikuwa nimewakatazeni mwanzo wa Uislamu kwenda kuyatembelea makaburi. Fazuruha, hivi sasa nendeni mkayatembelee makaburi. Nendeni mkayatembelee makaburi, fungeni safari, tokeni manyumbani, nendeni kule makaburini. Ule ni uhai mwingine, ile ni nchi nyingine. Nenda ukatazame sehemu uliyomzika baba yako, nenda ukatazame ulipomlaza baba yako, nenda ukatazame ulipomlaza mama yako, nenda ukatazame ulipomlaza shehe wako aliyokutolea mawaidha, aliyokufundisha, aliyekulingania, mliokuwa mnakaa naye. Nenda ukaangalia ulipomuweka rafiki yako mpenzi ambaye mlikuwa mnanyimana usingizi. Nenda ukaangalia ulipomuweka mke wako ambaye alikuwa ni ubavu wako, huenda alikuwa ni mama watoto wako, alikuwa ni mshauri wako. Nenda ukaangalie ulipomlaza jamaa yako mpenzi. Nenda ukaangalie alipolala mtawala. Nenda ukaangalie alipolala tajiri. Nenda ukaangalie alipolala mwenye nguvu, aliyokuwa mkaidi, aliyokuwa mjauri. Nenda ukaangalie ni wapi makaburini. Mtume anasema nendeni.
Nendeni mkatembelee makaburi, mkawatazame waliokuwa na midomo zaidi yenu wamelala, waliokuwa na mali zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa matajiri zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa wanamiliki zaidi yenu wamelala hapo, waliokuwa na kauli zaidi yenu wamelala hapo. Nendeni mkatembelee hapo. Fa innaha, hakika hapo makaburini patawakumbusheni kumcha Allah tabaraka wa taala, patawakumbusheni. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu anakwenda makaburini. Alipofika mlango wa makaburi alisimama, akawa mbele, watu wake maswahaba zake wakawa nyuma yake. Pale pale Ali akayatamka maneno matukufu akasema, assalamu alaikum ya ahla diyari almu'minina walmu'minat, ghafara Allahu lana wa lakum wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, nas'alu Allaha lana wa lakumul afiya. Allahu akbar. Hii ni dua ya kuingia makaburini. Haya ni maamkizi ya kuingia makaburini. Mtume katufundisha maamkizi haya, maswahaba wa Bwana Mtume wakayahifadhi. Wakati Mtume alipotoka, ibada hii ya kutembelea makaburi wakaiendeleza kwa sababu ya kutafuta kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna sehemu iliyokuwa nzuri ya kumkumbuka Allah na kumcha Allah na kumuokopa Allah na kuandaa sehemu tunapokwenda kama sehemu ambayo amelazwa ndugu yako Muislamu, sehemu ambayo ndugu yako Muislamu anasubiriwa apelekwe. Maana yake sehemu ambayo amekufa mtu ni sehemu nzuri ya kuamsha imani, ni sehemu nzuri ya kujitambua, ni sehemu nzuri ya kujiangalia katika yale ambayo tunayoyafanya. Ali ibn Abi Talib alipofika pale mlangoni akazungumza maneno, assalamu alaikum ya ahla diyari almu'minina walmu'minat, amani ya Allah iwe juu yenu enyi wenye manyumba haya, waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, amani ya Allah iwateremkie, amani ya Allah iwateremkie. Subhanallah, amani ya Allah iwateremkie. Ninawaombeeni amani iwateremkieni. Allah wasameheni makosa yenu na atusamehe na sisi. Ghafara Allahu lana wa lakum. Allah wasameheni makosa mliyoyatanguliza na Allah tusamehe na sisi ambao tunasubiri kuja hapa. Wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, na sisi Allah akipenda tutakutana, tutakuja. Ndugu yangu Muislam, sote njia yetu ni moja, sote mafikio yetu ni mamoja, sote matarajio yetu ni mamoja ya kurudi kwa Allah kwa kupitia katika njia ya kufa na kupitia katika njia ya kuoshwa na kusaliwa na kuwekwa ndani ya jeneza na kupelekwa makaburini na kuchimbiwa shimo na kuwekwa ndani ya mwanandani na kufunikwa na wenye kwenda wakaenda. Ndiyo njia ambayo inatusubiria sote kwa pamoja. Ndugu yangu Muislam, tumuokope Allah kabla hatujafa. Tumuokope Allah kabla hatujaoshwa. Tumuokope Allah kabla hatujavikwa sanda. Tumuokope Allah kabla hatujasaliwa swala ambayo haina rukuu wala sujudu. Tumuokope Allah kabla hatujachukuliwa tukachimbiwa shimo tukawekwa ndani ya mwanandani. Tumuokope Allah kwa kila tulichokuwa nacho ambacho tunakimiliki. Tumuokope Allah kabla hatujakiachishwa kwa nguvu za yule muumba wa mbingu na ardhi. Kisha baadaye Ali ibn Abi Talib akafika na wauliza wale watu wa pale makaburini na kuambia maneno yaliyokuwa makali. Akasema, enyi ndugu zetu, nimekuja kwa lengo la kuwatazameni na kuwatakieni amani na kuwapeni usalama na kuwaombea dua na kuwapeni habari za yale yaliyokuwa duniani. Habari ya kwanza ninayowapeni kwa wale wote walieacha mali, basi watambue kwamba mali zao zote zimekwisha gawanywa, zimegawiwa, hivi hamna chochote kuhusikana na mali.
Kama mlijenga manyumba, kama mlitafuta manyumba, kama mlitafuta magari, kama mlitafuta chochote, wamekwisha gawanya. Watoto wenu na wake zenu wamegawanya, wamechukua. Kama wamedhulumiana, kama wameibana, yote tayari wamekwisha gawa. Kwa hivyo swala la mali hamna chochote hapa duniani. Na wale waliokuwa na wake, na wapeni taarifa kwamba wake zenu wamekwishaolewa na wengine. Maana yake msikai mnasubiria kwamba mna wake, wake wamekwisha kwenda kwa wanaume wengine, na kama mmeacha chochote vyote vimemalizika. Kisha Ali ibn Abi Talib akafika na wauliza na wao na vipi hali yenu, mna hali gani hapa makaburini? Wale masahaba, wale wafuasi, wale wanafunzi wa Ali ibn Abi Talib pale pale wakamuuliza mwalimu wao, wakamuuliza kiongozi wao, wakasema ya Amirul Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, unawauliza watu ambao wamekwisha kufa, unawauliza watu ambao hatuko pamoja nao, watakujibu nini? Pale pale Ali akazungumza akasema, kama wangelikuwa na uwezo wa kujibu, wangelijibu kwa kuambieni neno limoja, fatazawadu fa inna khaira zadi attaqwa Allah. Jiandaeni, jiandaeni haraka sana, na maandalizi yaliyokuwa bora ni kumcha Allah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu yangu Muislam, naihusia nafsi yangu na pia nakuhusia popote pale utakapokuwa na ujumbe huyu, nakuhusia mfikishie kila Muislam, tumche Allah. Safari inayotungoja ni ndefu, shimo linayotusubiria lina rindi, masuala tutakayoulizwa ni magumu, ni mazito, viumbe vitakayotuuliza hatujui vilivyo, vina sura gani, vitakuja kwenye mfumo gani, vitakuja na upole wa aina gani, au vitakuja na uzito wa aina gani. Kitakachotunusuru ni sisi kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, usia wangu wa leo unakomea hapa. Ninakuomba wewe uliyesikia mfikishie yule ambaye hakusikia. Nusra yetu, amani yetu ni sisi kwa pamoja kushirikiana kunako kumcha Allah na kumuokopa Allah na kumtii Allah na kujua kwamba kila tunachokifanya tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jicho la Allah linatutazama na sikio la Allah linatusikia. Endelea kutazama RAIS TV na kuisikiliza RAIS TV Nurul Islam TV, ambayo mara kwa mara ipo kwa ajili ya kukufikishia mafunzo sahihi ndani ya dini yako tukufu ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.